Shemeji, mbona kama ni pale pale tunapozunguka? Mbona hapo, mbona kama tulishapita hapa?
Shemeji, wewe utakuwa umechoka. Hapa hatujapita. Yaani tukimaliza chochoroni na wewe hapa tukifika pale. Pale ile nyumba tatu, ya nne tukifika ndio tumefika. Wewe utakuwa umechoka tu shemeji yangu. Ila vumilia, tutafika sasa hivi.
Shemeji, mimi na uhakika na ninachokizungumza shemeji yangu. Nakumbuka kabisa tumetokea njia hii hapa. Tumepandisha hapo hichi kilima. Tukapita, tumezunguka, lakini mbona tunatokea pale pale? Hapa si tumepita hapa.
Tujitahidi kidogo tu, hata mwenyewe unavyokuambia nimeshaanza kuchoka, lakini kwa sababu gani nitakufanyaje na nini kukusaidia? Twende tu shemeji yangu, vumilia kidogo.
Wewe utakuwa umepasahau shemeji yangu wewe. Wewe utakuwa umepasahau kabisa kwa sababu tulikozunguka kote, tumepita kote kabisa, mara kwanza tumetokea huku, tumepandisha hapa. Lakini mara ya pili tunatokea huku, tumepandisha hapa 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 nyumba hii. Sasa huko sehemu gani ambapo tulipofika? Unajua jua kali shemeji yangu. Sio huku.
Lawama jini mahaba, lawama jini mahaba, lawama jini mahaba, lawama jini mahaba.
Yaani unataka kuniambia si
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma unasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama. Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama.
Abasi. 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 Ndugu yangu Abasi.
Nini jamani, nini?
Ah, toka nje basi kwanza. Unanisikiaje huko ukiwa ndani?
We.
Njoo basi kwanza basi.
Haya, nini?
Toka basi kwanza nje. Vipi ndugu yangu?
Yaani kama swala lile lile unalokuja nalo baba, mimi sitaki. Nimegaili.
Kwani shida ni nini Abasi? Nahitaji msaada wako kuliko kitu kingine chochote Abasi.
Hey. Baba, kwa kile nilichojionea kile kinaitwa kula chuma. Kweli mwanangu umekula chuma. Baba, pale pagumu. Mimi pale kwanza nimeshikwa mara ya kwanza nikakwambia mwanangu nimeshikwa, ukachukulia kawaida. Ya pili babu nimeshikwa kabisa na mtu. Nimeona yeye mambo yamekuwa makubwa. Nageuza sura macho kwa macho, titi for tati.
Ah, basi bwana, acha masiala bwana. Ah, basi.
Baba, nikutanie wewe kwa kivipi? Yaani mimi nijitanie baba, nijitanie. Baba, hata kuelezeka yule hawezi kuelezeka. Ile ngumu. Kwa sababu hii yenyewe nilikuwa naitegemea. Baba, hii nilikuwa naitegemea haijafanya kazi.
Ah, sasa wewe huyo mtu umemwonea wapi pale? Hali ya kuwa tumesimama wote pale, huyo mtu umemwonea wapi?
Imekuwaje baba hujaona? Au ulikuwa unafanya makusudi?
Ah, basi kakwambia muda gani wewe? Muda wote tumekaa wote pale. Kakwambia mbona basi unakuwa unaletea vitu vigumu vigumu. Usiniweke ugumu bwana kwenye mambo haya. Mimi naongea vitu serious kabisa na matatizo basi.
Wewe chukulia masiala aliyakuwa unataka ndugu yako kunipoteza. Baba siwezi. Babu nimeshindwa. Nimeshindwa, siwezi.
Kwa hiyo hata wewe mganga wako hawezi kunisaidia mimi.
Mganga siku nyingine tutaonana ndugu yangu, masuala ya mganga tusiongelee ongelee kwa sababu kashaniambia yule. Kaniambia mimi mwenyewe. Nikikusaidia wewe mawili kuondoka mimi.
Kwani wewe basi umemwona nani? Unajua mimi unanivuruga hapo. Yaani wewe umemwona nani ya basi?
Nimemwona nani? Nimemwona nani? Babu katokea mtu pale. Magic si magic, mweupe si mweupe, mweusi si mweusi.
Ina maana ndo hao wachawi.
Sielewi baba. Baba nenda.
Basi bwana. Basi. Basi subiri basi kwanza basi nikwambie.
Sitaki.
Sikiliza basi ya basi. Basi yangu bwana.
Ah ah. Wewe bwana fanya mambo yako bwana.
Eh?
Sitaki.
Sasa. Abasi. Fungua basi kidogo nikwambie. Yaani mimi nimekuwa mtu wa shida sana. Yaani nimekuwa mtu wa matatizo matatizo kila siku.
Hata wale ambao walikuwa nawategemea wanipe msaada pia nao wananiangusha. Nimejaribu kuuliza, kuna mtu akaniambia kwamba mimi nina matatizo na matatizo yangu ni yanahusiana na ushirikina na inanibidi niende kwa mganga, na rafiki yangu akanijitolea kabisa kunipeleka kwa mganga. Lakini shida inakuja pale ambapo siku ambayo tunaenda kwa mganga, njiani jamaa kama mtu ambaye aliyekuwa na maruweruwe, kama mtu ambaye anaona watu mwenyewe anasema anatembea hapa na pale kama anaguswa, kama mtu ambaye anatokea na vimbwanga. Mimi baada hapo akakimbia na akakataa kabisa kunisaidia, na mimi sina msaada mwingine wote ambao unaotegemea.
Kwanza pole sana shemeji yangu, sababu unapitia mitihani mingi sana katika maisha yako, ila usijali, Mungu atakusaidia, utakuwa sawa tu, sababu katika maisha changamoto ni kawaida sana, na kila binadamu lazima upitie changamoto ili kufikia mafanikio. Hayo maswala mwenyewe nilihisi hivyo, kwa sababu katika maisha kuna michezo ya ajabu ajabu sana. Mwingine tu anafanya kwa sababu ya kukujaribu ili akupime kwamba uko vipi, uwezo wako ukoje. Basi ndio furaha yake kuona kwamba wewe unaharibikiwa, yeye anakuwa anafurahi kuona jambo kama hilo. Ila sio shida, kama yeye alitaka ni kukusaidia akupeleke kwa mtaalamu, ila ameacha kukusaidia. Mwingine anahisi kwamba akikusaidia huenda ukawa unafaidi sana, ukija kufanikiwa yeye utamsahau, ndio maana wanakuwa wanabadilika. Ila kijaribika kitu chochote, mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia, nitakupeleka kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu namfahamu hapa mtaani, aliwasaidia watu wengi sana na matatizo yao yalikuwa makubwa, mengine alikuzidi hata wewe, lakini wote wamefanikiwa na wako vizuri. Ko nitakupeleka, tutashirikiana bega kwa bega na wewe, sio kubali kukuacha ukiwa na unaangamia hivyo, ingali ya kuwa mimi naamini kwamba naweza kukusaidia. Mwanzo nilishindwa kuambia hivyo sababu sikujua imani yako. Niliamini kwamba kila binadamu ana imani yake. Huenda ningekwambia vile ungehisi kama mimi ni mshirikina. Sikuweza kuongea vile. Niliacha kwanza uanze wewe mwenyewe ili niuonyeshe nia, na mimi ndio maana nifuate nyuma kukusaidia. Ila kama mwenyewe umetia nia unahitaji kwenda kwa mtaalamu, mimi niko tayari kukusaidia na nitakupeleka. Mimi na imani atakuisha.
Mimi nashukuru sana shemeji yangu. Shemeji, mbona kama ni pale pale tunapozunguka? Mbona hapa, mbona kama tulishapita hapa?
Shemeji, wewe utakuwa umechoka. Hapa hatujapita. Yaani tukimaliza chochoroni na wewe hapa tukifika pale pale ile nyumba tatu ya nne tukifika ndio tumefika. Wewe utakuwa umechoka tu shemeji yangu, ila vumilia, tutafika sasa hivi.
Shemeji, mimi nina uhakika na ninachokizungumza shemeji yangu. Nakumbuka kabisa tumetokea njia hii hapa. Tumepandisha hapo hichi kilima. Tukapita, tumezunguka, lakini mbona tunatokea pale pale? Hapa si tumepita hapa.
Tujitahidi kidogo tu, hata mwenyewe unavyokuambia nimeshaanza kuchoka, lakini kwa sababu gani nitakufanyaje na mimi kukusaidia? Twende tu shemeji yangu, vumilia kidogo.
Wewe utakuwa umepasahau shemeji yangu wewe. Wewe utakuwa umepasahau kabisa kwa sababu tulikozunguka kote, tumepita kote kabisa, mara kwanza tumetokea huku, tumepandisha hapa. Lakini mara ya pili tunatokea huku, tumepandisha hapa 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 nyumba hii. Sasa huko sehemu gani ambapo tulipofika, unajua jua kali shemeji yangu. Sio tutokea huku.
Kwa hiyo unataka kuniambia sisi
Shemeji, hebu kumbuka bwana, tumetokea huku, tumepita nyumba hii hapa naikumbuka na uchochoro umepita huu.
Shemeji, leo tutakuwa tumekanyaga mdudu.
Ah, basi wewe utakuwa umepasahau shemeji yangu. Hebu jaribu kukumbuka vizuri.
Mimi nakumbuka. Yaani ninavyokuambia hivi, juzi juzi tu nimetoka kumpeleka Mama Amina. Yaani Mama Amina nimempeleka.
Tumeenda saa 1 kamili usiku asubuhi, tumerudi saa 1:30 tu tumerudi zetu nyumbani. Yaani unaona ile nyumba nyekundu? Tukimaliza tu ile nyumba nyekundu kwa chini pale ndio tunakufika kwenyewe. Mimi napafahamu shemeji yangu. Kwa hiyo kuwa na amani. Yaani mimi najua wewe umechoka na mawazo mengi kichwani mwako, ndio maana utakuwa umesahau shemeji. Hapa hatujapita bwana. Na ukijumlisha mwendo kidogo tunaenda, ila vumilia kidogo tu, ili ukishafika kwa matatizo yako yote yamekwisha. Shemeji, kuwa na amani.
Inazunguka muda wote tunazunguka shemeji yangu bana.
Yaani shemeji, unajua sasa hapa sasa mimi ndo
Hii kiboko.
huku shemeji umepitisha wewe huku sasa.
Sema wewe shemeji. Hebu sema wewe shemeji. Mara kwanza nimesema shemeji yangu umenikatalia kwamba mimi nina stress za matatizo. Hebu sema wewe. Tulipokuwa tumesimama pale, pale ndo tulikuwa tumesimama mara kwanza. Hebu niambie.
Shemeji, utakuwa wewe ndio umenipitisha njia hii. Mbona mimi napafahamu vizuri? Na kwa nini njia tumepita?
Sasa mimi napajua hii shemeji yangu. Mimi sijui, mimi nakufuata wewe.
Hapa tulipita ndio shemeji, tulisimama pale. Sasa mbona hatuendi mbele tu?
Ah, sio kweli. Sio kweli shemeji.
Tumerudi tena nyuma. Ah.
Shemeji afu ili jua kali shemeji yangu. Sasa kwa nini unanizungusha muda wote unanitolea pale pale shemeji yangu?
Kiukweli mwenyewe hapa shemeji kwanza ishachoka. Yaani mpaka dakika hii mwenyewe shemeji ishachoka.
Mimi mwenyewe nimechoka hivyo, ngoja nikae chini kwanza.
Yaani hapa shemeji kwanza mimi nishachoka. Nimechoka kabisa, nimechoka mpaka dakika hii.
Shemeji, mimi ndo nimechoka zaidi kabisa. Yaani hapa kichwa kinaniuma, na kiu ya maji, njaa inaniuma shemeji yangu, miguu yote haina nguvu. Sasa mimi nafanyaje shemeji yangu? Kwa sababu wewe utakuwa umepasahau.
Mimi sijapasahau, nakumbuka yani mimi yaani tatizo tunarudi hapa hapa. Kwa nini turudi hapa hapa? Tulikuwa tukitokea huku bwana, mimi nimempeleka na tumerudi nyumbani kwa wakati. Hapa ndo nazidi kuchanganyikiwa unavyoona. Yaani kwa nini tutokee hapa hapa tu?
Pia na hutaki kunilaumu sana. Unalaumuje mimi nimekanyaga mdudu afu una uhakika gani? Mimi nahisi wewe umepasahau. Yaani kama ulienda lakini umepasahau kwa sababu nyumba zote ambazo tunazopita mimi nimekumbuka tangu mara ya kwanza. Nimepita mara ya kwanza, mara ya pili nikakwambia nyumba ndo hii hii na barabara ndo hii hii, ukabisha.
Yaani hapa mimi hapa nazidi kuchanganyikiwa. Sisi tumekanyaga mdudu ndio maana tunapotea potea hivi, ah?
Sasa mdudu unakanyagaje? Mimi sijawahi kumjua mdudu bwana. Unakanyaga mdudu ndio upotee?
Yaani wewe utakuwa umekanyaga mdudu, upo makini na safari ndio maana umekanyaga mdudu.
Sasa shemeji unalaumu mimi ndo naongoza njia. Wewe ndio unajua njia. Yaani wewe ndio unajua njia, mimi nakufuatisha wewe.
Mimi sijawahi kupotea shemeji, toka naanza kuja huku mimi sijawahi kupotea. Yaani ndio leo hii kwa mara ya kwanza naona, yaani mimi mwenyewe vitu hivi kwa mara ya kwanza. Yaani wote kwa katika matembezi yako hujatembea vizuri, umekanyaga mdudu shemeji wewe. Sasa hii tutazungushana mpaka saa ngapi sasa unavyotegemea wewe? Toka asubuhi nimekuambia nakupeleka saa 1 mpaka saa 9 tuko hapa hapa. Kweli hatufiki? Ah.
Shemeji, tunapumzika tu nyumbani, mimi nishachoka saa hizi hapa.
Siku nyingine unapokuja ni kuwa makini, unavyotembea chini angalia chini. Yaani hapa mimi mwenyewe nishachoka, kama vipi twende tu nyumbani tukajipange upya tutarudi tena. Hamna hata kazi tunaoifanya hapa sasa. Yaani, kwa sababu hapa ndio kwetu tulitokea pale, si unaona?
Tumetokea pale.
Shemeji, twende tu nyumbani. Yaani mimi hapa dakika hii mpaka dakika hii hata sielewi. Tutoke wapi sasa?
Mimi sijui hata tunakoelekea tunaelekea wapi. Wewe ndio unapajua maeneo ya huko.
Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.